Harakati za kampeni zikiwa zinaendelea nchini Tanzania, visiwani Zanzibar, Chama cha Mapinduzi CCM waendelea na kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa kuongoza dola huko Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja. Mgeni rasmi mkutano huo ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein, huku mgombea urais Dr. Mwinyi, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, naibu katibu mkuu Abdallah Juma Sadala Mabodi na viongozi mbalimbali katika chama wamehudhuria katika mkutano huo. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na pia makamu mwenyekiti wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein ameelezea umuhimu wa kudumisha mapinduzi pamoja na muungano wa nchi.
Zanzibar ikaunganishwa na Jamhuri iliyokuwa Tanganyika na kuanzishwa dola jipya lenye nguvu zaidi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dola moja, nchi moja. Lakini kuna serikali mbili na zote serikali halali. CCM oye! Kwa hivyo mapinduzi yetu ndio nguzo yetu, ndio ngao yetu, na muungano wetu ndio muhimili wetu mkubwa, muhimili wa kuendesha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya mawili hayana mbadala. Haya mawili hayana mbadala. Muungano lazima udumu milele daima, mapinduzi lazima yadumu wakati wote.
Aidha, Dr. Shein hakuacha kumnadi mgombea urais wa visiwani huko.
Na mimi nataka niwaombee kura wagombea wetu wote. Namwombea kura Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa na mgombea mwenza wake Dr. ndugu yetu Samia Suluhu Hassan, maana akipata kura nyingi za kishindo Dr. Magufuli na ndugu yetu Mheshimiwa Samia anakuwa makamu wa rais. Kura zetu tumiminie kwa wingi sana ndugu yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ili awe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wabunge wetu na madiwani wetu wote na wawakilishi, tuwape kura zetu sote.
Kwa upande wa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameelezea changamoto zinazowakuta wananchi wa mkoa wa Kusini, huku akiahidi kutatua changamoto hizo pindi atakapopata ridhaa kuongoza.
Changamoto zilizopo hapa katika mkoa wa Kusini, na la pili niwaambieni nini mtarajie katika uongozi wa awamu inayokuja. Tulisema kwamba tutafanya kampeni zetu safari hii kisayansi, na tumefanya hivyo. Leo nasimama hapa kuzungumza changamoto kwa sababu nimeshazisikia, tumepita huko, tumezunguka. Tumekwenda katika wilaya hii ya Kusini kuonana na watu mbalimbali, wajasiriamali na watu wote ambao wanatengeneza jamii ya hapa. Na ilikuwa vile vile tufanye ziara kama hiyo katika wilaya ya Kati, ikatokea msiba wa ndugu yetu Salim Turki, tukaahirisha, lakini tutarudi huko. Lakini cha msingi ninachotaka kusema hapa ni kwamba changamoto zinafahamika, na hapa naomba nizitaje baadhi tu. Kwanza, kwenye swala la elimu, bado kwa kiwango kidogo kuna uchakavu wa baadhi ya majengo ya shule ikiwemo katika shule za Paje, Jambiani na Michamvi, na kuna upungufu wa walimu hasa wa sayansi na hisabati. Na nataka nikuhakikishieni kwamba utaratibu wetu wa kufanya kampeni, kufika kwa watu, kuwasikiliza changamoto zao utaendelea mpaka siku ya kumaliza kampeni zetu kufunga rasmi. Kwa hiyo tutashuka chini, tutazungumza na watu wote ili tuweze kuelewa changamoto kwa nia moja tu ya kuhakikisha kwamba tukiingia madarakani basi mara moja tunaanza kazi ya kutatua changamoto zinazokabili wananchi wetu.
Dr. Mwinyi hakuacha kuelezea vipaumbele vyake kwa mkoa wa Kusini Unguja pamoja na Zanzibar kiujumla.
Eneo la kwanza la kipaumbele ni eneo la kukuza uchumi. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, sasa hivi uchumi wa nchi yetu umekuwa ukikua kwa asilimia 6.8 mwaka hadi mwaka kwa wastani. Huo ni ukuaji mkubwa wa uchumi.
Tutaendeleza hapo, tukue zaidi, tuhakikishe kwamba tunaweza kuongeza kipato cha serikali ili huduma za jamii ziweze kuboreshwa zaidi. Sasa katika uchumi ni sekta gani za kipaumbele? La kwanza ni utalii. Huku kusini bado utalii itaendelea kuwa sekta mama katika uchumi wetu. Lakini kama nilivyosema awali, utalii utakaokuwepo na utakaoboreshwa na utakaoongezeka kwa maana ya mahoteli na shughuli nyingine za kitalii, ni lazima tutahakikisha kwamba mwananchi wa kawaida ananufaika na utalii huo. Vijana wetu wapate ajira, vijana wetu wapewe mafunzo ya kuweza kuhudumia katika maeneo hayo ya utalii, vijana wetu akina mama na wajasiriamali mbalimbali waweze kupata soko la uhakika katika hoteli hizo ili wauze bidhaa zao.
Naye katibu wa chama hicho Dr. Bashiru Ali ameelezea namna walivyojipanga katika uchaguzi huu, huku akielezea changamoto walizokutana nazo katika kampeni zinazoendelea.
Kampeni zinaenda vizuri, lakini kuna changamoto zake. Kule Tanzania bara tulipata misiba ya wagombea udiwani watatu, misiba ya kawaida. Na hapa Zanzibar tumepata msiba wa mgombea wetu wa ubunge jimbo la Mpendae, kipenzi chetu Turki, Mungu amrehemu. Lakini kwa upande wa Njombe tumepata msiba ambao unatokana na siasa chafu, ambapo kijana wetu amepoteza maisha katika harakati za kutetea chama chake. Hilo tunaliachia polisi na hatuna mashinikizo, tuna imani kwamba haki itatendeka. Na yaliyotokea Pemba tumeshayatolea matamko. Sisi msimamo wetu ni kuheshimu sheria. Msimamo wetu ni kuendesha siasa safi na kampeni za ustaarabu.
Aliyekuwa waziri kiongozi Shamsi Vuai Nahodha alipata fursa ya kuzungumza na wananchi waliojitokeza katika mkutano huo.
Naomba niwape ushauri wa bure tu. Wakati mwingine wanasema tunaibiwa kura, tunanyang'anywa ushindi. Mimi naomba tu wajitizame. Wananchi na wanadamu wana kawaida moja nzuri sana. Wanadamu siku zote wanahitaji mabadiliko, na mabadiliko wasiyoyapata ndani ya chama chako, mabadiliko watayatafuta ndani ya vyama vingine. Unaweza kudhani unapendwa sana, unaweza kudhani una uwezo mkubwa sana, unaweza kudhani ni mwanasiasa mahiri sana, unaweza kudhani wewe ni hodari sana, lakini kukaa kwako tu kwenye siasa kwa muda mrefu ni tatizo. Naomba niwape ushauri wa bure. Hawajaibiwa kura na wala hawataibiwa kura, lakini wapiga kura watawakataa tu kwa sababu ya kufuata mabadiliko.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud hakubaki nyuma, kwani aelezea namna utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyonufaisha mkoa huo kuanzia sekta afya, elimu, maji safi na salama.
Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sekta ya afya mkoa wa Kusini Unguja imeimarika kiasi kikubwa sana, na nitataja mambo mawili makubwa ambayo ni ya kihistoria kwa mkoa wetu na kwa kweli ni alama kwa rais wetu anayemaliza muda wake. Jambo la kwanza lipo katika eneo letu hili la Makunduchi. Tulikuwa na hospitali ya koteji ya Makunduchi, lakini leo hii Makunduchi tuna hospitali ya wilaya ya Makunduchi imepanda daraja. Na kupanda daraja kwa hospitali hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba huduma zinazopatikana Makunduchi zinao uwezo wa kupatikana mahali popote pale kwenye hospitali ya wilaya nchi hii. CCM oye! Lakini jambo la pili kwa sekta ya afya ambalo limefanyika kwa mkoa wetu, tunayo hospitali ya rufaa ambayo imeanza ujenzi wake katika eneo la Binguni kule wilaya ya Kati. Afya oye!
Binguni oye! Wilaya ya Kati oye! Maeneo haya mawili umuhimu wake kwetu sisi wananchi ni kwamba kule tulikokuwa tukifanya kufuata huduma hizi hospitali ya Mnazi Mmoja, kwa kiasi kikubwa sana kwa sasa huduma hizo tutazipata hapa hapa Makunduchi, na pale hospitali ya rufaa itakapokamilika ya Binguni hatutokwenda tena Mnazi Mmoja, tutaishia pale wilaya ya Kati eneo la Binguni.